Mheshimiwa William Ruto, tukiwa na yeye tulimaliza uchaguzi, hakuwa na mambo ya uchoyo, akashikana na mwenzake ambaye mlimpenda sana katika kaunti hii, Mheshimiwa Raila. Sisi tukaenda tukamfanyia campaign ili awe mkubwa wa African Union. Hatukufaulu, lakini msichana wenu amewaeleza, huyu Petronila. Sisi wote tukiwa pale, wakati wengine walikuwa nasema weka mtego ili Raila asiingie State House, ule mtu wa ukabila. Mheshimiwa Ruto akafungua State House akasema, wacha huyo mgeni akuje, ni ndugu yangu, tufanye kazi pamoja. Na sisi ambao tulikuwa tunasaidiana na Mheshimiwa Ruto hatukuwa na roho mbaya ya kusema kwa sababu tumepata ushindi hatutaki Raila karibu na sisi. Hatukuwa na roho mbaya ya kusema kwa sababu tumepata ushindi hatutaki ODM karibu na sisi. Hatukusema kwa sababu tulipata ushindi sasa wacha Otuoma akae mbali kwa sababu alikuwa kwa ODM na sisi tumepata ushindi wasikuja karibu na sisi. Hapana. Sisi kwa Kenya Kwanza tulisema tuache uchoyo, tuache mambo ya kubaguza, tulete watu wote tuwe kitu kimoja, na ndio kwa sababu tukatengeneza serikali ya broadbased. Mimi sikuwa na tamaa ya kusema because we won, Oparanya should not come. Because we won, Junet should not come. Because we won, Oburu should not come. Hapana. Tulisema let us pull together. Sasa wakati tuna pull together, wengine wameanza kupanda mbegu ya kusema pull apart. Mimi nikifanya hapa campaign, bila umesema, mlikuwa mnasema tuungane, tuungane. Sasa tumekuja pamoja, we have come together. ODM ndio hiyo. When we have come together, again somebody is telling you, no, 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 that is not what we wanted. Muzidi kuwa divided, my friend. Abaluhya banje. What game is this? Do you want unity or don't you want unity? Ni lazima tuulizane, what do we want? Kwa hivyo mimi nataka niwaombe tuungane kabisa so that we can get victory as we move forward. Haiwezi kuwa when we are near getting together again we divide ourselves. Hiyo haitakuwa mzuri kwetu.
Ule kiongozi wa kwanza kwa jamii ya Mluhya kwenda kwa debe ya president alikuwa anaitwa Michael Kijana Wamalwa, akaanguka. Kiongozi ya pili kwenda kwa hiyo kiti alikuwa anaitwa Wycliffe Musalia Mudavadi. Si Musalia Mudavadi alisema 2013 president? Ule mwenye amejaribu na ule mwenye hajaribu, gani mwenye yuko mbele? Si Musalia ndio yuko mbele? Tusidanganyane, 2032 sisi tuna install huyu Musalia Mudavadi as our presidential candidate kwa chama cha UDA na ODM. Nyinyi tumesupport nyinyi through Raila Amolo Odinga mara 5. Round hii wale Wajaluo shikana na Wajui Waluhya tuweke Musalia kwa kiti.
Mheshimiwa Mwai Kibaki peke yake mwaka wa 2002 ndio alipata ushindi kwa kura na hatukuwa na petition hata kidogo. Alipata kura kila pahali katika Kenya, almost 60%, 65% akapata. No petition.
2013, 2014, 2007, 2008 tukawa na vurugu katika Kenya, mambo yakaleta Grand Coalition. Tulipomaliza pale 2014 presidential election, election petition. 2017 presidential election, petition. 2022 presidential election, petition. Mimi nawaomba 2027, ndugu na dada, tujitokeze, tupige kura ya kidemokrasia, tuondoe kasumba ya petition ili tusipoteze wakati. Tukimaliza kura watu waanze kazi mara moja, tuepukane na petition. Tuko pamoja? Mnanisikiza kabisa? Na mimi nataka niwaombe tupitishe Mheshimiwa William Ruto bila petition, kwa njia ya demokrasia, sio kwa kona kona, kwa debe. Tumpitishe bila petition.
Sisi tumejipanga siasa ya 2027. We already have a presidential candidate on the table, William Samoei Ruto. Wale wapinzani wajajipanga, mara wameenda semina, mara wameenda Kumbaru, hao bado wako nyuma. Tukienda leo Naivasha, Mheshimiwa Toma vile umeongea hapa, tusiende kuongelea mambo ya viti. Nani atakuwa waziri, sijui nani atakuwa DP, nani atakuwa nini. We must urge our people tujitokeze kwa wingi so that William Ruto ashinde with a huge margin, kusiwe na petition yote. Tunakubaliana hivyo? Lakini usema, oh, mimi nataka kuwa DP, oh, mimi nataka kuwa minister, hiyo ni maneno ya ukumbafu. Wacha mtu ashinde kwa kwanza. Si Raila alitangaza Mheshimiwa Oparanya, yeye ndiye atakuwa Finance Minister of the Republic of Kenya. Alipata hiyo? Si Raila alishindwa? Hey, lazima tungoje kwanza tuchinje ile swara tunafata, alafu ndio tugawane kama tumepata swara. That should be in Naivasha.
Na tukasema hii pesa inavyokuja, kitambo pesa imekuwa ikija inaenda huko juu kwa mlima, na sisi watu wa Busia tunalipa ushuru. Rais amesema kuanzia Rironi kukuja upande hii barabara ipanuliwe ili watu wa nyumba ya Mulembe tunapotoka Nairobi kukuja hapa tuje haraka upesi. Rais ameweka SGR ambayo ilikuwa imevurutwa na rais aliyekuwako akawacha kwa shamba yake. Rais amesema ya kwamba hiyo itafanyika, SGR itakuja Kisumu, ipite Butere, Mumias, ipite Makwara, iingie Malaba.
Watu wanasema we shall reverse the policies of William Samoei Ruto. Wewe unataka ku reverse gani? Unataka hawa CHPs waende? Wewe unasema you want to reverse. What policy do you want to reverse? Unataka u reverse tusipate SGR hapa Busia, ama unataka ku reverse gani? Wewe unasema unataka ku reverse, mnataka tukome ama mtu akome kujenga hiyo barabara ya dual carriage ambayo inakuja Busia? Serikali hii imeajiri walimu 100,000. Unataka tuwafute na watoto wetu watakuwaje? Kama ni nyumba zinajengwa, market zinajengwa hapa Busia town, kuna Funyula wapi, kila kitu kinajengwa. Mnataka a reverse gani? Tukienda Budalangi, zile dikes ambazo zinajengwa saa hii kwa sababu ya shida ambayo tumepata kwa muda mrefu, mnataka nani a reverse gani? Kwa hivyo mtu akisimama anacheza dansi vile tumecheza leo kwa jukwaa, hapana, hiyo sio urais. Hii ni ku exercise kidogo tu. Lakini kuwa kiongozi, kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya, it takes much more than slogans. Slogan haiwezi kushinda kura. Ni kupiga kura kwa sababu ya sera, alafu tupate viongozi.
Hapo ndio tutashinda. Hapo ndio tutatawaza viongozi ambao ni thabiti katika sehemu zetu. Lakini mtu anaamuka, anaongea ukabila asubuhi, saa 4 ukabila, lunch time ukabila, chai ya saa 10 ukabila, akienda kulala ukabila. Alafu anakuja hapa anasema anataka muongoze. Na wengine tunasahau tunataka tumpatie kura. Jameni, hapana. Ai, khaba. Kuwa president lazima upate more than 25% kwa counties 24. Tuko na county 47. Wale wanapiga kelele hapa, hata ukitembea hapa utakuwa umetembea county ya Busia, umetembea county ya Vihiga, umetembea county ya Kakamega, umetembea county ya Bungoma, alafu umetembea labda Trans Nzoia. Hizo ni ngapi? Hizo ni ngapi? Hizo ni ngapi? Na unahitaji ngapi? Mnahitaji ngapi? 24, kwa sababu hiyo ni katiba. Ndio kwa sababu mimi nasema tusidanganyane ati kwamba itakuwa tu rahisi hivi. It will take much more. Na ukatae usikatae, lazima utekeleze kwa njia ya kikatiba. Sasa broad base ndio hiyo. Raila alikuwa akigonga kura karibu milioni 6.5 milioni. Ruto akagonga milioni 6 na 6.7 karibu hapo. Wote wawili ukiweka over 13. Haya, hata ukisema tutoe kidogo, hata ukitoa milioni 2, hata ukitoa milioni 3, ati iende pahali pengine, wewe fanya hiyo hesabu alafu niambie utabadilisha namna gani. Si tufanye hii hesabu tuelewane. Let's just calculate. Hata wale wakisema wameenda na kura yao namna hiyo. Kwa hivyo hii unity ya ODM na UDA, it is the winning formula. Mumbulire, mumbulire, murakhukonya, murakhuyeta, murakhonya Ruto. Raundi hii, raundi hii, raundi hii, raundi hii, raundi hii, bila petition, bila raundi hii, two term bila. Hebu nirudie, two term bila, two term, two term bila petition, two term bila petition, two term bila petition, two term bila petition. Kile mimi nataka niseme, vijana wajiandikishe, na Mheshimiwa Governor Otuoma amenieleza kwamba wamesikizana na watu wa registration. I think they are going to be moving around to help in registration. Vijana wetu tuandikishe kura, let us have more votes. Tusiwe watu wa kuwa intimidated ati mtu anasema we have numbers, we have numbers. You are people in this country, you have the right to vote, you have the right to participate democratically. Tujipange, tuwe tayari, na mimi na imani tutashinda bila wasiwasi na tutashinda bila petition. Na ndio kwa sababu tunaondoka tukisema sisi sote tunaunga William Samoei Ruto mkono. Mimi nachukua Otuoma Nachukua Lusaka na nitabeba Waluke na wenzetu wengine waende kwa barabara, kwa sababu kufikia jioni siku ya leo kuna parliamentary group meeting ya broad based ambayo inaleta pamoja chama cha UDA ama mrengo wa Kenya Kwanza na mrengo wa ODM ili tukutane kule Naivasha tukiongozwa na Rais wa Jamhuri ya Kenya, ndio tutoe ruwaza mipangilio ambapo tunataka tuende tukienda mbele. So we are already united. Na kwa ajenda yetu tukienda kule tunataka pia tuhakikishe tunaleta manifesto zetu pamoja. Manifesto za Kenya Kwanza na manifesto ya UDA tuweke pamoja. Sasa tuangalie mbele tukiingia kama broad based, agenda yetu iwe imeshikana vizuri ili tuongoze taifa letu kwa muhula mwingine wa miaka 5 tukijipanga kwa ule mwingine. Serikali ya Mheshimiwa William Ruto, na mimi ni waziri wa mambo ya Foreign Affairs, najua tumeweka mkataba na serikali ya Uchina ili Standard Gauge Railway itoke Naivasha ije ikamilike ifike hapa kwa boda, na Uganda wanatoa kwao, tuwe na Standard Gauge Railway. Because we want to correct the mistakes that have been made over the years. Tunataka dual carriageway, hiyo barabara kubwa ikitoka Nairobi mpaka hapa, tuwe na lanes za kutosha, magari yapite haraka. Saa hii ukitaka kwenda Nairobi unachukua masaa 7 kwa barabara ama 8. We must change that. Kwa sababu pia hapa kuna wakulima, kuna wafanyabiashara who want to export through the port of Mombasa. Ni lazima tuwe na njia ya wao kupeleka products zao zifike kule, ziingie kwa meli, ziende mara moja katika markets za ng'ambo. That is why we are here. Kwa miaka 63 we have been having policies that have affected the border trade. Katika sehemu zingine mtu akiwa na biashara kama ni Nairobi, kama ni Kiambu, kama ni katika sehemu zingine, mara moja goods ziko kwa airport, mara moja goods zinaenda Mombasa. Hapa your goods perish on the road before they get to the port. We must correct that situation. Na hiyo ndio serikali ya Mheshimiwa Ruto inataka ifanye.
Abakeni bengira mudala murembo. Abakeni bengira mudala murembo. Musali Mudavadi kakhweme. Ruto nani kakhweme. Musalia Mudavadi khasime. Baemiri mekene kakhweme. Ai mama mere kakhweme. Olukalakasia. Olukalakasia. Ai mama bawoleranga. Omwana namatomokera ke bakwe khasime. Abakeni mubone kenjira. Okendanga mubone kenjira.
Mbona mmenyamaza hivyo? Pamoja na Ikana na waheshimiwa wengine wengi wako hapa. Tunaenda.
Mwema na kila wakati. Kwa majina na
Mirembe cha Nyasaye, mirembe cha Daktari Musalia. Tuko na watu kutoka Marachi West. Watu wa Marachi West wasimame. Vamara chinyanga ino esie mberi bakalusiria orio mno sana, na imefika mahali akasema atembelee watu wangu. Na watu wanateka ajenda mingi ya nini namna hiyo. Wamarachi tuko katika safari ndefu. Wave and change in this country, ya kwamba haya maeneo yetu yalikuwa yamefinywa maita, kwa sababu makosa ile William Samoei Ruto amefanya ni makosa moja. Akasema kwamba ndani ya Busia kuanzia Budalangi.
Saa hii tuko na kura zaidi ya 460,000, lakini tumeona tunaweza kuwa na kura 600,000 kuliko hata kule Nyeri. Nyeri wako na kura 300,520. But hapa Busia tunaweza kuwa na kura 600,000. Tuko na zaidi ya watoto wetu 200,000 ambao wako na vitambulisho na hawana kura. Kuanzia kesho tumesema tunataka tutafute hii watu. Tumeshapatana na chiefs, tumeshapatana na sub chiefs. Sasa elders hawa juzi wamekuwa pale, wamefanyiwa empowerment. Hata hawa watoto wetu wakiwa Mombasa, wakiwa Nairobi, tafadhali muwaambie wachukue kura. Tunataka sisi hapa Busia tuwe mstari ya mbele, kwa sababu sisi ndio tumepata faida kubwa kwa serikali ya William Samoei Ruto. Yet sisi tumekuwa watu wa Raila Amolo Odinga. Sisi tulikuwa tunapigia Raila kura, hatukuwa tunapigia watu wengine, but he has embraced us. So this time sisi tuweke bidii. Munjelewa. Hebu nione mbili ya Ruto, mbili ya Ruto, mbili ya Ruto.
Wewe Mheshimiwa Musalia, mahali ambapo umefika pamoja na hawa viongozi, lazima tukuunge mkono uendeleze kazi. Watu wanapinga William Ruto kwa sababu gani? Kwa sababu William Ruto amesema barabara ya kutoka Lironi kukuja pande hii itengenezwe vizuri, Waluhya wakienda nyumbani wafike on time. That is the problem we are having in this country. Shida ingine ya pili ni William Ruto kusema railway itoke huko, standard gauge railway ikuje mpaka hapa Malaba. Mtu anasema Waluhya wanataka wakimbie kwa railway kutoka hapa wakienda Mombasa kufanya nini? Hii nchi ni yetu sisi sote, na lazima tuwe na heshima na viongozi.
Serikali ya Mheshimiwa William Ruto, na mimi ni waziri wa mambo ya Foreign Affairs, najua tumeweka mkataba na serikali ya Uchina ili standard gauge railway itoke Naivasha ije ikamilike ifike hapa kwa boda, na Uganda wanatoa kwao, tuwe na standard gauge railway. Because we want to correct The mistakes that have been made over the years.